Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Bwana, kilichotokea kule kwenye yacht sikwambie mtu, lakini kwanza kabla hujafika mbali inabidi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Bila kupoteza wakati bwana, mimi naenda moja kwa moja kwa Juma Lokole ambapo anasema kwamba Zuchu bwana alikuwa anamfinyia kwa ndani, alikuwa anamfinyia kwa ndani Diamond, au sio? Na tunaona ni kitu ambacho ni kitu fulani hivi ambacho Diamond anakifanya kwa namna moja ama nyingine kinazua balaa zito, kinazua balaa zito. Sasa anasema Zuhura anamfinyia kwa ndani kaka, Zuchu na Diamond dunia imewakubali. Sasa kumbuka hapa wapo kwenye yacht na pia wanakula raha na tunaona mambo yalikuwa mazuri. Sasa nakusomea comment kwa baadhi ya watu waliona hiyo clip ikimuonyesha Zuchu akiwa anamfinyia kwa ndani Simba. Mmoja kaandika foa inamnyofoa mtu, kibonge mweusi anateseka akiona hivi atakufa bure. Mwingine sema kibonge mweusi nani tena? Hapa anazungumziwa Konde Boy. Mwingine sema huyu Aristote aumii mdomo jamani. Najua Aristote anasema kwamba mama anamfinyia kwa ndani baba, mama anamfinyia kwa ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anavitamka Aristote. Mwingine sema umejua kunichekesha kwa kweli, usimwone hivyo mwenziwe anatumia mashine huyo. Mwingine sema kwamba amekuwa msemaji. Mwingine akaandika kwamba huyo jamaa bana akianza kusifia hata kama una 10,000 ubaki nayo lazima utatoa tu. Mwingine sema mbona kama mtu na mkwewe wanaogopana hivyo, au sio? Yaani kama wanaogopana, wanaogopana na nini? Haya, mmoja anasema kwamba sio kumuogopa na muheshimisha mwanaume anayekupenda hawezi kufanyia uhuni mbele za watu ili kukuheshimisha. Mwingine sema nope, Monde amerudi nyuma kabisa, yani hamna lolote. Mwingine sema tatizo la wabongo hamjui kutofautisha mwanaume anayekupenda na anayekutamani. Na ndio maana bongo single mother ni wengi. Yaani single mother ni wengi. Mwanaume anayekupenda anaogopa hata kuku shika shika kino mbele za watu. Tizama aliyopita nao wote walivyokuwa akiwadhalilisha na wavika chupi mbele za watu, ila tizama Zuchu. Mwingine anasema hamna ndugu, hiyo ni promotion, mapenzi hayafichwi. Nakumbuka alivyocheza na Tanasha alivyokuja Dana ndio waliisha chana total different. Mwingine sema hapo wa kumheshimisha mwenzie nani? Mwingine sema hawa sio wapenzi, siku nyingi nimeliona hili. Kwa Mondi hata hajawahi kumshika Zuchu kama wapenzi. Yaani pitia video zote basi Mondi mkono wake hautoi ushirikiano. Mwingine sema kwamba amka dada, hata kipofu anaona kama hapo anatuzuga. Sasa Mondi huyu aogope kumgusa Zuchu eti tena ati ni mpenzi wake wakati alipokuwa na Zari mabusu live. Kwa hiyo watu wakawa wanabishana hapa. Ningesema Mondi bado hajamkubali Zuchu kihivyo. Kaka akielewa utaona vile tunavyotambulishwa kwa peji yake. Na maoni mbalimbali hayo, ingawa nitakuja kuyazungumza baadaye. Haya, mwingine kumbe kumla mfanyakazi wako ni ruksa. Haya, mwingine kaandika kwamba huyu Aristote atakuwa analala amechoka sana jamani, yani anaongea hadi mtu unasahau kumsikiliza. Mwingine akasema hii sio kapo, I swear to God, ni kiki tu. Ni kiki tu. Haya, mwingine kaandika kwamba Aristote amekunywa nini jamani? Mwingine akasema amekunywa Kevanti. Mwingine sema ni Zuchu kajistiri. Mwingine sema mzee Small sasa hivi atashuka waraka mwingine. Mwingine kaandika kwamba sasa Zuhura kaendaje na mgaguru huo kwenye boti? Au sio? Akisema kwamba kuna moja ama nyingine ameenda na mgaguru. Mgaguru ni liguo likubwa sana. Kwenye yacht, kwenye boti hutakiwi kwenda na nguo za kubwa kubwa. Utakiwa kwenda na nguo fulani hivi chache chache kwa kila upepo wa bahari. Mwingine alijua atafunika kumbe kajifunika yeye. Mwingine alitaka aende na chupi, watu wanavaa vile, tizama vizuri. Mwingine anasema kwamba ila watizia tu na dogo aje kavaa vichupi mseme aje kajisiri ya simu hivi ni kipi kwetu chema. Mwingine sema hiyo nguo ni transparent dear, it's very perfect kwa beach au yacht. Mwingine sema hiyo nguo inakaa so classy kwa yacht party. Mwingine akaandika kwamba Zuchu na gauni lake ya Maulidi. Gauni yake ya Maulidi. Mwingine sema uzuri Mondi, madem zake wote anaopitia lazima waimbie nyimbo na pia aimbe nao na bata lazima ale nao. Binafsi tushazoea, ila tunaomba huyu awe wa kwanza na wa mwisho, maana mama yake Ukileta Waswahili atakuchamba mpaka ukome. Yes, kwamba mama mkwe hapa nazungumzia Mama Dangote. Kwamba kitu hicho bwana, namna moja ama nyingine unaweza ukachambwa mpaka ufe. Mngesema mahusiano yao mkaka hata hanipagi tabu, maana najua ni kunguru anadokoa na paa zake. Mngesema labda atamheshimu Mama Zuchu labda, ila bosi mpaka kumtaka mfanyakazi wake haipo kabisa, ila ndio hivyo, pesa kitu kingine. Mwingine sema na hapo ajaanza na Zuchu, lazima wengine humo kapita nao kimya kimya. Mwingine sema Mondi ni kipanga tu, ila kweli pesa ina nguvu sana, acha azalishwe, atupiliwe mbali huko, apoteze dira ya dunia. Sema Mama Zuchu hapo kwa mmoja ama nyingine atapotelea huko. Mwingine kaandika kwamba Zuchu hawezi olewa na Mondi bana, kwa kipi alichonacho dada wa kawaida sana, acha abinuliwe tu basi. Mwingine wa kawaida hata mimi ananizidi pesa na mwili. Mwingine kaandika kwamba nimecheka, mwache atumiwe kwanza, mwache aliwe kwanza. Na alivyokomaa huyo dada, alafu hata kuvaa hajui kabisa. Hatari. Watu wanatuma maoni mazito mazito. Tunaendelea. Mwingine tunayemsema katuzidi pesa, ila sisi milioni ni pesa ya vitafuno kwake, kila sisi tunaitafuta mwaka tena kwa mchezo tulale. Haya, msema hata kama anizidi hela ila bado sana, ndio maana Mama Mondi hamtaki. Haya, mwingine kaandika kwamba makubwa. Haya bwana, mwingine kaandika kwamba Aristote hana akili, they look good together, kwamba wanaonekana kwa vizuri. Mwingine sema kwamba nyie sauti ya Aristote ina raha yake. Mwingine sema basi Aristote ananichekesha. Mwingine kaandika kwamba hii ndio imenivutia tangu naanza kuwa follow Tanzania. Mwingine kaandika kwamba waja wana maneno pindi Aristote imekuwa issue hiyo malinyamaza mkaza piga video ya Znogi bila yeye nayo yupo anapiga kile chawa mkubwa. This is the people of Tanzania, by the way to the peoples Tanzania, nchi yangu na kupenda mpaka basi. Mwingine akaandika kwamba Juma leo inakuuma, tongo limechukuliwa mdomoni la moto, hicho kicheko cha maumivu kabisa. Kwamba pengine Zuchu kamwibia Juma Lokole tonge mdomoni, hapa sijamuelewa vizuri. Mwingine kaandika kwamba Zuchu kacharukwa jamani, ni huyu baba achoke kuongea kwana. Wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na Aristote. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Zuchu kumfinyia kwa ndani Simba? Tukutane katika habari ya ndani ya Mtoto Media. Uniambie kwa unavyoona hivi, je, ni kweli hapa kuna penzi au ni kiki tu? Wengine wanasema ni kiki na vitu kama hivyo. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.